Global Exclusive.
Exclusive interview na Ally Mayai Tembele kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama Ligi Kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Namungo, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Ilulu huko Lindi. Yuko hapa Ally Mayai Tembele, jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Amos. Hii ni Global TV. Ally Mayai Tembele, umetoka kutazama Yanga dhidi ya KMKM, mchezo wa kirafiki huko Zanzibar, mchezo uliomalizika kwa 2-1.
Mm. Yeah. Kwa mbili.
Lakini pia mchezo wa Mlandege ambao Yanga alifunga Makambo.
Alifunga Makambo, Heritier Makambo.
Naam, kwa kuitazama Yanga kwa hiyo likizo fupi ambayo alikuwa kule Zanzibar, umeionaje?
Finisher. Yanga bado inaendelea kuthibitisha falsafa ya mpira ambao wanafundisha Mwalimu Nabi, ambao ni mpira wa kuposesi, kuchezea mpira, lakini pia na uwezo wa kutengeneza nafasi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa maana ile kipindi cha kutoka katikati ya uwanja kwenda kwenye kuattack, yani kuongezea kwa spidi, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuthibitisha kwamba Mwalimu Nabi programu zake nyingi zimeweza kuimprove kwenye eneo la umiliki wa mpira, lakini pia eneo hata la kutengeneza nafasi ambayo ndio huwa ilikuwa changamoto kubwa katika misimu kadhaa iliyopita, kwa sababu ya ndio sababu wameshafanya mabadiliko mengi sana kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu sometimes safu ya ushambuliaji inaweza ikabadilika, sio kwa sababu bali ni kutokana labda na kutokuwa na muunganiko, lakini kwa program za Mwalimu Nabi zimeonekana kuweza kusaidia katika eneo hilo ambalo ndio eneo huwa lipo na complications kuliko maeneo mengine yote. Kwa hiyo kilichoonekana ni hicho, ingawa katika mechi za NBC Premier League kwa especially hizi mzunguko wa sita bado ndio kuna timu bado hazijakaa sawa sawa. Of course hata Namungo ndio Namungo katika michezo mitano ameshinda, nafikiri ameshinda mchezo mmoja tu so far Namungo, na hawapo katika nafasi mbaya, lakini miongoni mwa timu ambazo kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, yani ukizungumzia timu ambazo zimesajili wachezaji ambao wapo kwenye peak performance na wameshathibitisha kuwa kwenye peak performance, yani ukiachilia mbali hizi timu kubwa hizi tatu labda Simba, Yanga, Azam, timu Namungo huwezi kuacha kuitaja, huwezi kuacha kuitaja Polisi Tanzania, huwezi kuacha kuitaja Mbeya Kwanza, ni miongoni mwa timu ambazo yani ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hapana shaka ni miongoni mwa timu ambazo zina uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kikubwa ni namna ambavyo approach ambayo mwalimu huwa anakuwa anaingia nayo kwenye game husika, kwa sababu unaweza kuwa na mchezaji proper, lakini ukiingia na wrong approach, mara nyingi majukumu yale yasipotekelezeka kwa kiwango ambacho wewe umepanga, madhara yake huwa yanakuwa ni makubwa, na ndio kitu ambacho katika mechi kadhaa za Namungo ambazo wamecheza kimeonekana kuwa ni changamoto.
Naam. Kocha Nasreddine Nabi, nakumbuka katika dabi ya msimu uliopita, ilikuwa ni dabi ya Ngao ya Jamii, naam, aliomba miezi mitatu.
Ya Kigoma.
Naam. Aliomba miezi mitatu na akasema hili ndio itakayothibitisha kwamba ana uwezo bado wa kuendelea kuinoa Yanga, na akasema mimi miezi mitatu itathibitisha kwamba Yanga anaweza kuwa vizuri ama la. Kwa namna ambavyo amefikia hivi sasa, unaona ile miezi mitatu imestahili kweli kwa Nabi?
Of course imestahili kwa sababu kabadilisha wachezaji wengi. Tunapozungumzia labda Kibwana Shomari aliyokuwa miezi 6 iliyopita ni tofauti na Kibwana Shomari sasa hivi. Tunazungumzia Dickson Job aliyokuwa miezi ni tofauti. Ukimwangazia Fei Toto aliyokuwa miezi 6 iliyopita ni tofauti na uwepo wa kina Jesus Moloko, uwepo wa kina Juma fullback right kule, yani miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuwa na yani mwendelezo, yani kama ni graph inaonekana inapanda. Yani wachezaji wengi ukiwaangalia miezi mingapi iliyopita ukiwalinganisha na sasa hivi, unaona kabisa kadiri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kupaa, kitu ambacho huwa ni kiashiria kizuri kwa kocha. Manake kama wangekuwa tu labda wako vile vile kila siku wanatoa vitu vile vile, hapo ndio huwa wanasema wameshafika kwenye peak. Lakini unamuona mchezaji anazidi kukua, maana yake ni kwamba kuna program ambazo kocha anawatengenezea ambazo zimekuwa zinawaongezea kile ambacho walikuwa wanakitoa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kumthibitisha Nabi kwamba ana kitu amekiongeza. Kwa hiyo akiendelea kupewa muda, upo uwezekano. Wapo wachezaji wengine inawezekana kabisa uwezo wao tunawajua sio ule ambao wanaonyesha, kwa sababu kuna wachezaji wengine unaweza ukashangaa, kwa mfano kama Fei namna ambavyo alikuwa akitumika, lakini anavyomuweka kama second striker, huyu mtu kama Yani Kibangala unamuona kabisa kwamba ni huyu ni utility player, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi nyingi, lakini nafasi gani ndio anaweza kuwa na mchango mkubwa kuliko nafasi nyingine? Sasa ni choice ya mwalimu, nitamtumia kwenye nafasi gani? Kaila alikuwa akimtumia nimpa holding midfield, miongoni mwa vitu ambavyo Aucho anamtumia kwenye nafasi gani, ingawa katika mechi hiyo sijui, maana yake alikuwa bado hajarejea bado nchini, kwa hiyo sijui kama atakuwepo katika mechi hiyo ya kesho, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kumthibitisha Nabi kwamba kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye timu na kimeonekana kwenye Yanga.
Umemzungumzia Faisal Salum maarufu Fei Toto. Baada ya kuonyesha kiwango ambacho amekizungumzia, wadau wengi, wachambuzi, lakini pia mashabiki wamekuwa wakizungumza na kulitaja kwa upana jina la Faisal Salum, na wengi wameenda mbali na kusema kwamba kwa nini Fei asiende kutafuta changamoto nyingine kimataifa.
Sio kwa nini, yani huu ndio wakati wa Fei kuondoka. Tulishawahi kumwambia hata Msuva wakati ule, wakati yupo kwenye peak performance, huu ndio wakati wa kuondoka, na hata tulishawahi kumwambia Mrisho Ngassa, huu ndio wakati wa kuondoka. Kwa hiyo ni kawaida kwa sasa, yani hajachelewa kwa sababu maendeleo huwa hayachelewi. Kwa sasa kwa aina ya mpira anacheza na kwa CV, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinakubeba mchezaji kwenye kusajiliwa kwenye timu kubwa ni sio uwezo tu, lakini pia na wasifu wako kwamba mimi nina experience sio tu ya mechi za ndani, lakini pia hata mechi za kimataifa. Nimecheza hapa, nimecheza hapa, nimecheza hapa. Kwa hiyo kwa CV yake sasa hivi Faisal, hapana shaka kwa vilabu vyovyote ambavyo vina uhitaji wa kiungo mchezeshaji, hapana shaka Fei Toto anaonekana kuweza kukidhi mahitaji hayo kwa sasa, na ukiangalia kwa rekodi aliyokuwa nayo ya performance, lakini pia na rekodi ya kutokuwa na injury prone, yani sio mchezaji ambaye huwa anapata injuries. Unajua kuna wachezaji wengine ambao huwa wanakuwa na rekodi za injury, kwa maana anaweza akacheza msimu huu, msimu ujao injury. Kwa hiyo kwa rekodi aliyokuwa nayo, hapana shaka huu ni wakati sahihi, ingawa maendeleo huwa hayana wakati, yani wakati wote unatakiwa mtu uendelee. Kwa hiyo kwa Fei nafikiri inategemea sana meneja wake jinsi ambavyo wanaona swala hili ambalo linamhusu mchezaji yeye mwenyewe, lakini kwa to me huu ni wakati sahihi ambao anatakiwa kufikiria mbele zaidi kuliko ni kubakia hapo alipo.
Naam, kwa upande wa Fiston Mayele, kama ile style ambayo huwa akifunga wakati anashangilia, naam, unaweza kuifanya?
Si hiyo ya naona wameiadopt hadi kwenye nyumba za ibada.
Okay. Ndio, hiyo ya style ya Fiston Mayele imekuwa kubwa mno, jina lake limekuwa kubwa, ameenda kule Zanzibar, tumeona mapokezi yake, namna ambavyo watu wanamfurahia. Pengine Yanga ile tatizo la upande wa ushambuliaji limekwisha.
Of course kwa sasa so far inaonekana tatizo hilo limeanza kupata solution, kwa sababu kwa misimu takriban mitatu mfululizo changamoto ilikuwa katika eneo la ufungaji tangia walivyoondoka Hamisi Tambwe na Heritier Makambo, changamoto bado iliendelea kuwepo. Mshapita washambuliaji pale zaidi ya 13 au 15, 13 wampita, lakini hawajaonekana kuweza kukidhi. Lakini especially msimu huu hapa imeonekana kidogo, kwa sababu nafasi zinatengenezwa, lakini pia na kina Mayele wameonekana kuwa na uwezo huo, na style yake ya kushangilia ndio hiyo ambayo wameifanya unique, kwa sababu kwa wenzetu ambao huwa wanafundishwa, unajua kuna training kabisa ambazo huwa zinafundishwa namna ya kuwafanya watu wakupende. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa huku kwetu sisi bado hatujafika katika level hiyo, lakini kwa mataifa yaliyoendelea ambao mpira ni biashara na namna ya kumarket, namna ya wewe mchezaji mwenyewe kujibrand, kujimarket, kujifanya kuwa unique. Ndio zamani ilikuwa wanafundishwa kwamba wachezaji wenzako wote sijui hawajanyoa panki, wewe nyoa panki, kwa hiyo utakuwa tofauti. Lakini kwa siku hizi miongoni mwa vitu ambavyo huwa wanakuwa wanafundishwa ni pamoja na vitu kama hivyo, kama hiyo style yake ya kushangilia ambayo imekuwa unique. Kuna wakati Meddie Kagere style yake ya kushangilia ilikuwa hivi na ikawa nani, ikawa maarufu, yani ukiona tu hicho inamtambulisha. Kwa hiyo ni brand ambayo inamtambulisha na huwa inaweza ikatumika hata kibiashara. Kwa hiyo kwa Mayele hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo huo wa kumalizia, lakini sio tu kumalizia, lakini pia hata kutengeneza nafasi kutokana na movement ambazo huwa anakuwa nazo pale mbele.
Naam, kwa upande wa wachezaji wengine wa Yanga, mchezo wao dhidi ya Namungo pengine utaenda kuwa mchezo mgumu kiasi gani? Kwa sababu nakumbuka
Of course, na kwa sababu uwanja wenyewe unachezwa kule Lindi, uwanja wa Ilulu, kwa kweli ni moja kati ya mazingira ambayo yanapelekea mechi kuwa 50-50, kwa sababu uwanja sio rafiki sana kama ulivyo uwanja wa Benjamin Mkapa au ulivyo labda uwanja wa Azam Complex Chamazi au ulivyo uwanja wa Kaitaba kwa sababu ya nyasi bandia, lakini of course sio rafiki sana ambao unaweza kupiga ukawa na accuracy rate ya, yani ya passing, kwa sababu kwenye sehemu ambayo mpira yani unadunda huwa inakuwa shida, yani concentration huwa lazima iwe kubwa kwenye mpira. Kwa hiyo mara nyingi huwa unatoa advantage kwa timu ambayo ina uwezo wa kutumia mawinga winga kwa ajili ya kupiga mipira mirefu kutokana na kutokuwa rafiki sana kwa ajili ya kupiga pasi fupi. Kwa hiyo ni miongoni mwa mazingira ambayo yanapelekea mechi kuwa 50-50, na upo uwezekano pia wa physical battle, migongano ya mwili kuwa mingi kutokana na style of play ambayo naiona Namungo ataingia nayo, lakini pia hata Yanga nao pia wanaweza kaingia nayo eneo, hasa kwenye eneo la holding ambapo ndio huwa kunakuwa na migongano mingi. Kwa hiyo kwa mazingira ya uwanja hapana shaka ni moja kati ya mazingira ambayo yanapelekea pia hii mechi kuwa na mazingira hayo ya 50-50, ingawa Yanga wana advantage hiyo hata kama wanacheza away, lakini wana advantage ya kuwa na Yaani kuweza kufikisha mpira mbele kwa style yote of play, iwe ni ya pasi fupi, pasi ndefu, kutokana na uwezo wa watu walionao wa kukimbia kama wataamua kutumia winga, lakini pia na uwezo wa watu wa kumalizia, kitu ambacho kinaweza kuwapa advantage kidogo. Lakini hata kama ni tofauti ya asilimia, wanaweza kuwa na asilimia labda 52 kwa asilimia 48.
Na mwisho kabisa, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alikuja katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo uliochezwa hapa katika dimba la Mkapa na Meddie Kagere alifunga mwishoni kabisa.
Yeah.
Kocha Nabi nilimuuliza kwamba kwa nini umekuja kutazama mchezo huu?
Usiku kabisa.
Akasema amekuja kutazama kwa sababu hawafahamu vizuri Namungo na mchezo unaofuata wa ligi kuu ni dhidi ya Namungo.
Namungo. Yeah. Dhidi ya Namungo, yeah.
Na kile ambacho amekuja kukifanya pengine kitaweza kumsaidia kwa asilimia ngapi ili kuweza kufanikiwa katika mchezo wa kesho?
Of course, ili uweze kupanga strategy lazima umjue mpinzani wako, ujue strength na weakness. Kwa hiyo katika ile mechi ya siku ile pale aliona kuna kitu ameshakiona. Kwa mfano tu hata katika goli alilofunga Meddie Kagere, haikuwa chance, ubunifu wa Ibrahim Ajibu. Yaani aliona kabisa kwa mfano kama Ajibu alivyoingia tu kuna vitu vingi sana vilibadilika baada ya Ibrahim Ajibu kuingia. Kuna vitu vingi, zile pasi zake chokonozi alizokuwa anapiga pale mwishoni, lakini pia hata ile aina ya faul ambayo alipiga Mohamed Hussein akaenda kupiga cross na haikuwa pasi ya goli, kwa sababu ni ubunifu na uwezo wa kujitoa Meddie Kagere ndio uliomsababisha Meddie Kagere akaweza kufunga lile goli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo atakuwa ameshavijua, kwa sababu kujua mpira, yani kujua timu ni ukifanikiwa kuweza kujua pia tabia za wachezaji, huwa kunakuwa na manufaa. Kwa hiyo leo hii hapa Nabi najua kabisa kwenye defensive, kwenye namna yake ambayo atakayokuwa anacheza na of course hata iwe Simba iwe Namungo, lazima atakuwa tayari ameshawajua wachezaji wa Namungo. Kwa mfano kama weakness yao siku ambayo ilitokea ile weakness, kwa sababu ni weakness ambayo walikuwa wamesimama walinzi wa Namungo zaidi ya wanne, lakini hakukuwa na man to man marking, wakaweza kuitumia. Meddie Kagere akaenda kuweka, wakati beki alikuwa anasubiri mpira aokoe, Kagere kaweka kichwa pale mpira kaenda kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa weakness ambazo ameziona na anaweza pengine hata kuingia na strategy ya namna ya kuutilize, kwa sababu pamoja na kufundisha vitu vingine, lakini pia huwa zinafundishwa mbinu za namna ya kumcounter mpinzani wako. Kwa hiyo najua katika mechi ile pale lazima kuna kitu atakuwa kajifunza, ili atakapoingia katika mechi kesho awe na proper strategy. Ingawa ni ukweli usiopingika kwamba kila mechi huwa inatofautiana na style of play. Yani hauwezi ukaingia na style of play unacheza labda kama Namungo alivyoanza na Simba alafu uingie na style of play hiyo hiyo wakiwa wanacheza na Yanga, kwa sababu mechi hizo zenyewe huwa zinatofautiana kutokana na style na mahitaji. Kama hivyo Yanga anacheza vingine na Simba pia anacheza vingine, lakini kuna kitu cha msingi ambacho huwa kinaonekana especially kwenye namna ya kujilinda na namna ambavyo wanacheza kwenye kushambulia na wachezaji gani hatari, namna nani anaweza kuwa anakimbia na mpira au goalkeeper wao ana weakness gani ambazo wanaweza kautilize. Kwa hiyo kwa Nabi, kwa hiyo pale lazima kuna kitu akipata ambacho kinaweza kumsaidia, lakini pale kitamsaidia pale tu wachezaji watakapoweza kutimiza maelekezo yake kwa kiwango cha angalau 80%.
Shukran sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ally Mayai Tembele amezungumzia kile ambacho watu wengi wamekuwa wakistaajabu kama aina ya ushangiliaji ya mchezaji wa Yanga Fiston Mayele, ambayo watu wengi wameiadapti. Unaambiwa hadi kwenye nyumba za ibada watu wakisali huwa wanapenda kufanya hivyo. Lakini pia amezungumzia namna ambavyo mchezo utakuwa mgumu kati ya Yanga dhidi ya Namungo, mchezo utakaocheza huko Ilulu Lindi. Jina langu ni Irene Kilango, nyuma kamera ipo Amos. Hii ni Global TV.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.